Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kituo cha kulelea na kuhudumia watoto yatima na wenye mazingira magumu cha New Hope Family Group kilichopo Kisarawe 2 Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, leo kimemtunukia tuzo mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi kwa kutambua mchango wake kwa yatima, wajane na Watanzania waliopo kwenye mazingira magumu. Tuzo hiyo imepokelewa na mkurugenzi wa IPP Joyce Luhanga kwa niaba ya Dr. Reginald Mengi aliyeko safarini nje ya nchi, ambapo pia wadau wengine wakiwemo wa vyombo vya habari nao walipewa tuzo ya kutambua mchango wao.
Kutoa kwa jamii ni sehemu ya maisha ya Dr. Mengi. Nimefanya kazi na makampuni ya IPP kwa muda wa miaka 30 karibu. Kwa hiyo namfahamu kwa karibu sana. Kwa hiyo niseme kwa niaba yake anashukuru sana kwa tuzo ambayo mmempa. Tumekuwa karibu na kituo hiki kwa miaka kadhaa sasa. Nadhani Bwana Kombe anafahamu toka kama mwaka 2006 hivi tumekuwa tukiwafahamu, ingawa tulikuwa hatujawahi kufika. Kwa hiyo leo tunashukuru kwamba tumeweza kufika. Nadhani ni mwanzo wa mahusiano makubwa zaidi kati yetu na kituo hiki.
Wakati huo huo, aliyekuwa mgeni rasmi katika zoezi la kutoa tuzo hizo, balozi wa Uturuki hapa nchini Ali Davutoglu, amesema kuwa nchi yake pamoja na yeye watashirikiana kwa kadri wawezavyo kusaidia watu wenye mazingira magumu kama watoto yatima wakiwemo wa New Hope Family Group pamoja na watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albinism. Balozi huyo akiambatana na mkewe pamoja na mwanaye wa kiume walitoa mafuta ya ngozi kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi albinism pamoja na vifaa vingine kwa watoto wote waliokuwepo katika hafla ya kukabidhi tuzo, ikiwa ni pamoja na kutaka ushirikiano wa wadau wa kusaidia watoto walioko kwenye mazingira magumu.
Chairman of this New Hope Family Group. I admire him and I congratulate him. He was grown up in an orphanage and he gave his life again to the children to bring them up in the orphanage center. And also I congratulate other members of the orphanage for their endeavors, for their supports, for their contributions to increase the capacity and improve this orphanage. I also congratulate not only Mr. Kombe and the management of this New Hope Orphanage Center and also others who had made contributions to this orphanage.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kituo cha New Hope Family Group Omar Kombe ametaka jamii na serikali kwa ujumla kuendelea na kila jitihada za kupinga ukatili wa kunyanyaswa kwa watoto, hali inayosababisha ongezeko la watoto yatima.
Taifa letu au nchi yetu sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, na sababu zimekuwa nyingi sana. Zamani ilikuwa tu wazazi wakishafariki ndio tulizoea hivyo au ukatili, lakini sasa hivi sababu zimeongezeka. Watoto wengi sana wamekuwa wakiishi mitaani, watoto wengi sana wamekuwa mayatima, na hivyo kama taifa au kama jamii kuna haja ya kuwa na mkakati maalumu wa kuona kwamba tunawasaidia watoto, kwa sababu tukiwaacha hivi hivi watakuwa kule mitaani na baadaye watakuwa Watanzania ambao hawana faida kwa nchi yetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.